Shalom mpenzi mtazamaji, popote ambapo unatazama kwenye channel yetu hii. Leo niko hapa special kwa ajili ya wale watu wote ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu na hawajawahi kusema kwa lugha mpya. Kwa popote ambapo unanitazama na unajua kabisa haujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, kusema kwa lugha mpya, na imekuwa ni haja na kiu yako, basi uko kwa wakati na sehemu sahihi sana. Watu wengi wanafikiri kujazwa na Roho Mtakatifu huwa ni kwa baadhi ya watu au ni kwa ajili ya watu maalum. Na hata wengine wanaamini wamejazwa, lakini wanajua kunena kwa lugha sio kwa ajili ya kila mmoja. Leo utakapomaliza kuangalia hii clip utashangaa sana kitakachokutokea. Sijui uko wapi, sijui unanitazama kupitia wapi, ila najua ulipo Roho Mtakatifu yupo. Na nitakapoenda kukuombea, Roho Mtakatifu alipo ambapo ni karibu na wewe, ataenda kukujaza kwa lugha mpya. Na akikujaza Roho wake, utaenda kusema kwa lugha mpya. Sasa watu wengi waga wanafikiria kunena kwa lugha ni kwa baadhi ya watu tu. Pindi unapoamini hivyo, unajiondolea ile haki yako ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Nataka tusome kitabu cha Matendo, mstari unaofahamika sana, mlango wa pili kuanzia ule wa 5. Matendo mlango wa pili, tasoma ule mstari wa kwanza. Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote, nataka usome vizuri mstari wa 4. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote wakajazwa, wote, wote, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Utaona waliokuwa wamekusanyika ni wale watu ambao walikuwa wamempokea Kristo, walikuwa ni waamini. Kwa hiyo walikuwa sehemu moja wakiomba. Alafu ghafla Roho Mtakatifu akaja akawajaza wote. Condition ya kwanza ya mtu yoyote anayetaka kujazwa na Roho Mtakatifu, kanuni ya kwanza ni lazima huyo mtu ampokee Yesu Kristo. Lazima uokoke. Hauwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu kama hujampokea Yesu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa sehemu iliyo safi. Kwa kama wewe mpenzi mtazamaji unanitazama na leo unasema nataka kujazwa na Roho Mtakatifu, kama haujaokoka, ninakuhakikishia kwa 100% hautaweza kujazwa. Lakini kama umeokoka, leo hii muda mchache tu utaenda kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, alafu wakasema kwa lugha mpya. Tutaenda kuwa na muda wa kuomba, na tukiwa kwenye huo muda wa kuomba, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, alafu ataingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, utashangaa kuna namna ulikuwa unaongea, ghafla hayo maneno yanaanza kubadilika. Na wakati nikiomba, usiogope utakapoona unaongea maneno ya tofauti. Kuna wengine unaweza ukashangaa unatamka ta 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 ta, wengine ti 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 ti, wengine wakashangaa tu ghafla maneno yao yamegeuka, ukijaribu kurudi unashindwa. Nini ambacho kinakuwa kimetokea? Maanake Roho Mtakatifu anakuwa ameshaingia ndani yako, na haishi tu kuingia ndani yako, Anakupa kinywa kingine. Biblia inasema nao wakatamka kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kuna watu wanasubiri Roho Mtakatifu anene kwa lugha ndani yao. No, wakatamka. Roho Mtakatifu anashika kinywa chako. Kuna maneno unataka kutamka ya kawaida, lakini ghafla unashangaa maneno unayotamka sio yale ya kawaida, ila anatoka maneno mengine ambayo haujazoea. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wananitazama na ni mara yao ya kwanza, nitakuongoza kwenye sala maalum. Kama hujampokea Yesu, lakini hata kama ulimpokea Yesu na unaona umerudi nyuma, utafuatilia hii sala. Na ukifanya hii sala kwa imani, utakapomaliza tu hii sala, nitaenda kuomba kwa ajili yako na utaona kitakachotokea. Wakati ninaomba, kuna wengine watasikia kama moto unaingia ndani yao, wengine watasikia kama baridi, wengine wataanguka huko uliko, wengine wataanza kulia, wengine wataanza kutetemeka, na wengine wataanza kunena kwa lugha mpya. Chochote ambacho kitatokea ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Kwa kama bado hujampokea Yesu, utafuatiliza hii sala. Na kama ulirudi nyuma, ulipokea Yesu ukarudi nyuma, na leo natamani neema hii ikawe juu yako, utafuatiliza pia sala nitakayosema. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, whether kwa kujua ama kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana, kwa sababu kuanzia leo hii nimekupokea. Utakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii ukanijaze na Roho wako Mtakatifu mpaka nifurike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Kama umefuatiliza hii sala kwa imani, ninaamini umepokea wokovu. Dhambi zako zote zimesamehewa na zimefutwa. Ninakupa pongezi tena kwa ajili ya kurudi nyumbani kwa Mungu. Ninakupa pongezi kwa ajili ya kumpokea Kristo. Ninaenda kufanya maombi na wale watu wote ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Na chochote kitakachotokea wakati wa maombi, ukisikia umelia, ukisikia umenena kwa lugha, kuna wengine ukisikia umeanguka, kuna wengine utaona kama moto, wengine utaona kama unamwagiwa maji ya baridi. Chochote utakachokisikia, natamani uandike hapo chini kwenye comment, ili kiweze kuinua imani za watu wengine na watu wengine waweze kupokea sawa sawa na wewe ulivyopokea. Basi nitakuongoza hii sala, utafuatilia, alafu kuna sehemu nitakuacha, utakuwa unamshukuru tu Mungu kwa maneno yako, alafu mimi nitakuombea. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisikiliza kwa ufupi, lakini nimelielewa. Ndani yangu nina kiu ya kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Kuanzia sasa niko tayari kupokea. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Endelea kusema ninampokea Roho Mtakatifu. Endelea kusema unampokea Roho Mtakatifu. Yesu, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Utaanza kuona kuna nguvu ya Mungu tayari iko juu yako. Utaanza kuona kuna nguvu ya Mungu tayari iko juu yako. Usiogope chochote kinachotokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtoto wako anaponisikiliza sasa, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuke juu yake sasa, akashuke juu yake sasa, akashuke juu yake sasa. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu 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 sasa. Hiyo nguvu ikawe ndani yako sasa.
Hiyo nguvu ikawe ndani yako sasa. Ninaachilia hiyo nguvu, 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 nguvu ndani yako, nguvu ndani yako, nguvu ndani yako. Hiyo nguvu ninaiachilia sasa. Hiyo nguvu naiachilia sasa. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kusema asante Yesu, endelea kusema asante Yesu. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea huo uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea huo uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea huo uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, haya ninaachilia hiyo lugha, lugha ya kimbingu, lugha ya kimbingu, lugha ya kimbingu. Pokea kunena kwa lugha sasa. Pokea kunena kwa lugha sasa. Pokea kunena kwa lugha sasa. Yes, endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna lugha mpya inaumbika sasa ndani yako. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ikawe ndani yako. Hiyo nguvu ikawe ndani yako. Pokea, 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 pokea. Receive the anointing. Pokea huo upako. Pokea huo upako. Pokea huo upako. Ndio hiyo nguvu sasa. Ndio hiyo nguvu sasa. Ndio hiyo nguvu inamiminika. Ndio hiyo nguvu inamiminika. Ndio hiyo nguvu inamiminika. Ndio hiyo nguvu inamiminika. Ndio huo uwepo unamiminika ndani yako. Rekeshata kasatododo zetata kretosopo yetarasa. Yes, hiyo nguvu inamiminika ndani yako. Pokea huko kunena kwa lugha. Pokea hiyo lugha mpya. Pokea hiyo lugha mpya. Endelea kuchochea, endelea kuchochea, endelea kuchochea. Wengine unaona tu midomo inatetemeka, wengine unaona mikono inatetemeka. Yes, Roho Mtakatifu tayari ameingia ndani yako. Tayari ameingia ndani yako. Tayari ameingia ndani yako. Ninaiongeza maradufu zaidi. Ninaiongeza mara nyingi zaidi. Ninaiongeza hiyo nguvu. Nina multiply hiyo nguvu. Nina multiply hiyo nguvu. Ninaongeza hilo wingu. Ninaongeza hilo wingu. Ninaongeza hilo wingu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea huo uwezo. Pokea huo uwezo. Pokea hiyo nguvu sasa. Pokea hiyo nguvu sasa. Pokea hiyo nguvu sasa. Pokea huyo roho, huyo roho ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, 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 yes. Usikae kimya. Endelea kuchochea, endelea kuchochea, endelea kuchochea katika jina la Yesu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ndio inayokutetemesha mikono, ndio inayokutetemesha miguu. Ni nguvu ya Mungu imekuja juu yako. Ni nguvu ya Mungu imekuja juu yako. Pokea sasa. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Nguvu ya kwenda kwa ukubwa ninaiachilia juu yako. Huyo Roho Mtakatifu akajae, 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 akajae ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekeshata sato latosa takaya letosa takaya. Receive it now, receive it now, receive it now. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Yes, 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 yes. Hata kama unajisikia kulia, we omba, we omba, we omba. Kuna lugha inazalika ndani yako, usikae kimya, endelea kupush, endelea kupush, endelea kusukuma. Yes, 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 yes. Huo uwepo wa Mungu kazidi, huo uwepo wa Mungu kazidi, huo uwepo wa Mungu kazidi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Bwana kwa sababu umewajaza watoto wako. Asante Mungu kwa sababu kuna shuhuda kubwa tunaenda kuziona. Hiyo nguvu ya Mungu inapokuja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, nguvu za giza zikaondoke. Hiyo nguvu ya Mungu iliyopo hapo sasa, magonjwa yakayeyuke, ukapone sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie, hizo nguvu za giza zikuachie, la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mpenzi mtazamaji, ninaamini kabisa kuna kitu kizuri ambacho Mungu amefanya pamoja na wewe. Jambo moja ambalo ninatamani uandike kwenye comment nini ambacho kitu Mungu akufanyia uliposikiliza somo, lakini pia tulipoingia kwenye maombi. Inatufariji sana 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 sana. Mungu akubariki sana. Amen.